Yeye ndio wa kwanza anakuwa ametimiza hiyo sheria ya Mungu. The ordinance, another ordinance that has been broken, we have seen that the priest, the kazi ya priest, the work of ministering in the office of a priest is whose work when it comes to a family setup, is whose work? The one who ministers in the office of the priest ni nani?
Father.
The father, the husband. Thank you. It is the husband. Tuende kwa First Timothy. Niwaonyeshe vile the ordinance has been changed. Chapter 3. Nataka tuanze verse 1 pole pole. Chapter 3 verse 1 mpaka verse number 5. This is a true saying that hakuna mtu amefika huko. First Timothy 3 verse 1 mpaka 5. No one has reached there.
It says, "This is a true saying.
Yes.
If a man desire the office of a bishop, he desireth a good work.
Yes. Yes.
A bishop then must be blameless, the husband of one wife, vigilant, sober, of good behavior, given to hospitality."
Achia hapo. Mtu akitaka kazi ya kuwa kiongozi wa kanisa, huyo mtu ametaka kazi gani? Mbaya ama mzuri? Mzuri. Hebu sasa tusikie kiongozi wa kanisa la Mungu. Ehe. Huyo kiongozi wa kanisa la Mungu anatajwa kuwa ni nani?
Blameless.
Mwanaume, a husband, mwanaume wa wake wangapi?
Mmoja.
Mbona haijasema kijana? Okay, haijasema eti vijana hawana role yenye wanaweza play, si ndio? Halo, haijasema vijana hawana role yenye wanaweza play. Haijasema kina mama hawana kazi wanaweza kuplay, but we are talking about Omorisia. Halo? Omorisia ama elder akuwe ni mwanaume, kiongozi akuwe ni mwanaume wa wake wangapi?
Mmoja.
Sasa the description, the first qualification ni akuwe nani?
Wanaume.
Mwanaume. The second one akuwe ni ana wake wangapi?
Mmoja.
Mke mmoja, mke mmoja. Hebu soma verse number 4 and 5 usikie sababu ya hiyo.
One that ruleth well his own house, having his children in subjection with all gravity. For if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God?
How can he? Hapa ndio swali. The Roman Catholic Church iko na watu ambao wanaitwa fathers, right or not right?
Right.
Are they married?
No.
Do they have families? Do they have families of their own?
No. No.
No. If a man doesn't know how to rule his own house, how can he stand to rule the house of God? Has the ordinance of God been changed? Yes. Are you seeing that? Mnaona hiyo point? Kiongozi wa kanisa la Mungu anakuwa ni mwanaume aliyeoa, akakuwa na mke, akakuwa na watoto na akawa instruct wakatembea katika njia ya haki. Kama imekuwa proven kwamba huyu mwanaume ameweza kurule his household na wote wanatembea katika njia ya haki, basi hata kanisa pia anaweza kufanya nini? Kufanya hivyo. Eti imagine ni elder wa kanisa na anaagiza watu saa 2 exactly mnafaa kuwa mko kanisani, mke wake anakuja saa 4. Hiyo kweli iko na nguvu kweli?
Hapana.
Atasaidia hilo kanisa?
Hapana.
Watoto kanisani hamfai kukimbia kimbia hivi, na wake ndio huyo. Hata vile anaongea hivyo ndio anasumbua hapo mbele. Vile anaongea hivyo hana amani. Mtoto ndiye amekuja akashika hiyo mic, ashaharibu mitambo tayari na ni wake. Na anaagiza wazazi wengine wa instruct watoto wao wasikuwe wanavuruga wapi?
Mitambo.
Kanisani. Na wake hawako hivyo. We are to lead by example. Umesikia mwanamke akuwe pastor? Umesikia ikisema hivyo? Umesikia mwanamke akuwe kiongozi wa kanisa? Eh? Umesikia ikisema hivyo?
Hapana. Hapana.
Si tumesoma hapa na nyinyi. What is the ordinance? What has God ordained? He has ordained that in the leadership of his church, yule ambaye anakuwa ni kiongozi wa kanisa ni mwanaume wa wake wangapi? Mke mmoja.
Mmoja.
Sasa mimi kwa sababu sijaoa siwezi kuwa mrisha. Unless nimekuwa mrisha kwa kanisa la vijana.
La vijana.
Hiyo nayo sasa inawezekana. Tuseme sisi wote hapa ni vijana, hapo nakuwa mrisha vizuri. Hapo nakuwa vizuri. Sasa hebu imagine watu wako married hapa na mimi ndio mrisha na sijaoa, na ninataka kuwa advise vile wanafaa kuishi na familia zao.
Omorisia.
Akili yangu inafanya kazi kweli? Si nafaa kuwaonyesha vile watu wanafaa kuishi na familia zao, ikiwa niko na familia yangu mimi naye nafanya nini? Naishi naye. Now
Unaweza waonyesha lakini we sio Omorisia.
Naweza waonyesha, naweza tu wa instruct, lakini sio mimi, si eti mimi.
Wa instruct, but hauwezi live as that example ya kuwa
Siwezi. Therefore, I'm not well qualified for that position because I have to lead by teaching and also by what?
By living.
By example, by living out to the law and to the testimony.
Testimony.
Another elder alinichekesha eti, brother, when you will be married, the moment you are standing before us, preaching to us, you are the law. And do you know who is the testimony? We are a church built on the law, to the law, and to the testimony.
And testimony. Testimony.
When you are standing preaching to us, you are the law. Who is the testimony?
Your action.
We will turn to your wife and children and we will have to look at the testimony. Hiyo kitu anaongea huko, hiyo maneno iko hivyo. Eh? Eti upate kwa mfano mhubiri amesimama huko mbele anasema, ana quote the First Timothy 2 verse 9. Wanawake wavae mavazi ya kujisitiri na wasisuke nywele. Hiyo time mke wake ndiye amesuka
Yeah.
nywele na mke wake ndiye amevaa mavazi ambayo sio Unaona hiyo injili yenye anahubiri hapo inasaidia mtu?
Ya kujisitiri. Hapana.
Haiwezi, hata haiwezi kuwa na nguvu ya Mungu hapo, kwa sababu what he is preaching is preaching water and giving us what?
Wine.
Wine. Leaving us wine. Ama anahubiri wine na anatuonyesha nini? Anatuonyesha maji. Sasa nani ndiye anataka accomplish hiyo wakati familia yake huko kwake ameachilia, amefungua milango for such things to exist in his own family? Naona shida mahali inaingia. The ordinance has been changed. So it is illegal for Pope to claim not to have a wife and yet claim to be the head of the
Church.
Illegal. It is an abomination in the sight of God.
Abomination.
It is sin. Anakuwa father kiongozi wa kanisa na ni father na hana mke. Sasa ni father ya nani? How many spiritual fathers do we have in the Bible? One. Matthew 23 verse 9, Jesus says, call no one your father on earth, for one is your father which is in, and his name is not just our father. But John 17:11 makes it more clear. It says, Holy Father. Alafu mwanadamu anakuja anachukua hiyo jina. Is that not blasphemy?
Blasphemy.
Yeah, it is blasphemy to claim the name that is only due to God.
Blasphemy.
To claim the title that belongs to deity as your own is blasphemy.
To God. As your own.
That is proven in John 10:33, that this man speaketh blasphemy. For him being a man, he maketh himself to be God, or he claims to be God.
God. God.
If a man, merely a man, claims to be God and claim the title that is due to God, then that man does what?
Blasphemy.
Blasphemes. And that is changing the ordinance of God.
God.
So wanawake kuchukua position ya priest already hakuna mahali utapata kwa sanctuary unapata high priest alikuwa ni Deborah. Deborah utamsikia kama anakuwa judge. Lakini utamsikia kwa high priest. Hawezi msikia hapo. So the ordinances has been changed. So we are talking of the evil that exists in the world and even in various Denominations that claim to be serving God, but in real sense tuliona Jeremiah akireprove not the profession but their what? Their doings. And by their doings it is revealed that they don't believe in the true God, they are not serving the true God, therefore they are serving other gods. Changing the ordinance. Let me stop at the ordinance that has been changed. Let me come to the part of breaking the everlasting covenant. They have broken the everlasting covenant, and as a result of breaking the everlasting covenant, the earth is defiled. Nchi imetiwa unajisi. Nchi imetiwa unajisi. Haya, tuone that covenant. What is that everlasting covenant? Soma Deuteronomy 4 verse 13.
Deuteronomy chapter 4 and verse 13.
Verse 13.
The Bible says,
Yes.
Deuteronomy 4 verse 13, the Bible says, "And he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform, even 10 commandments.
Yes. Yes. Yes.
And he wrote them upon two tables of stone."
Unasikia? What is that covenant that God declared?
The 10 Commandments.
The law of the Ten Commandments.
Commandments.
And he wrote them on the tables of what? Stones. Hebu jaribu kuandika. Nani amewahi weza kuandika katika jiwe? Juu ya jiwe na kidole, na ujue inasemanga iliandikwa na kidole cha Mungu. 31 verse 18, the book of Exodus. That covenant was written on the two tables of stone with the finger of God. Ni kidole. The next time we see in the Bible God writing with his own finger ni wakati Belshazzar ameandaa sherehe ya kukata na shoka in the book of Deuteronomy 5 verse 1. Then wakiendelea wakiendelea wakiendelea, imeshika imeshika. Suddenly they saw a hand writing on a wall. Najua hata hii wall vile iko hivyo huwezi andika na kidole, labda ulete chuma ama ulete ink, na hiyo ink ukiandika unaweza leta maji ukafanya nini, ukafuta. But he wrote them on the tables of stone with his own finger. So the only part we can find in the Bible that is written by God himself is in the part where the law of the Ten Commandments are written. Hapo tunajua ni nani mwenyewe ameandika, ni Mungu mwenyewe na kidole chake. Having broken that everlasting covenant, we say the earth has been done what? Defiled. For a earth without the law that governs that earth is a earth that is already destroyed. Yaani, nchi ikikuwa in a state of anarchy, we say it is in a state of lawlessness.
Yes.
Hakuna sheria. There are no boundaries. That is very dangerous because men will be led to be governed by their own conscience and their own desires as they wish to do.
Sure.
So mtu akikasirika akafikiria akasema huyu anafaa kuuawa, anafaa kumuua, atamuua. Na akimuua hatafanya kosa. Soma Great Controversy, the French Revolution, muone mambo ambayo yalifanyika. When they declared kwamba there is no God openly, hiyo nchi muone ni nini kilifanyika huko. Hata kuua mtu haikuwa dhambi kwa sababu hakuna sheria, hakuna sheria.
Hakuna sheria.
The earth in that state is worse because it is in continual transgression to God's law. It is living a life that is miserable while it is calling it enjoying. Wakati wanaita kwamba ni kuenjoy, wanaenjoy. Hebu tusome hiyo freedom yenye inaitwa freedom katika kuishi kwenye dhambi, inakuanga freedom ya ukweli kweli ama ni ujanja ambayo imepewa jina freedom? Second Peter chapter 2 verse 19.
Second Peter chapter 2 verse 19 inasema, "While they promise them liberty, they themselves are the servants of corruption.
They themselves
For of whom a man is overcome, of the same is he brought in bondage."
You see, if you are not doing right, you are doing wrong.
You are not, there is no time you are in a state of not doing. Yaani hakuna time yenye uko katika ile state yenye haufanyi kitu. Kama hufanyi haki, unatenda yasiyo haki. Now, what is the righteousness of Christ? Or what is righteousness? Christ Object Lesson 312, it says, righteousness is right doing. Now, the righteousness of Christ means the right doing of Christ. Let me ask you a question. We all claim to deserve and to be covered by the righteousness of Christ, for this alone can make us acceptable in the sight of God. A question is, can Christ's right doing cover my wrongdoing? Hello? Can Christ's right doing cover my wrongdoing?
No.
No. Yaani siwezi iba, alafu ile Yesu kutoiba kwake ikanicover eti, huyu si mwizi. Huyu si mwizi, huyu hajaiba. Ni uwe, alafu ile kutoua kwa Yesu ikanicover, huyu si muuaji. Nikavunja Sabato, alafu the right doing of Christ, now that I've done wrong, the right doing of Christ covers my wrongdoing. And Jesus says, huyo ati amevunja Sabato, that is my son. My keeping of the Sabbath is for him. He covers it. Desire of Ages 555, paragraph 6, it says, there is no repentance that is genuine which does not work a reformation. Then the next statement is, the righteousness of Christ is not a cloak to cover unconfessed and unforsaken sins. Yeah. Yani the righteousness of Christ is not a cloak to cover unconfessed and unforsaken sins. So can I claim the righteousness of God, of Christ, in my wrongdoing and live that life in my that life of sinful life and claim the righteousness of Christ and be benefited by it?
No. No.
No. Unconfessed and unforsaken sins, which means when I confess it, I have to forsake it, leave it alone.
Sin. Leave it.
Kama ni kuiba, niliiba pesa hii na nimewacha, sitawahi iba tena, nisamee. Sasa pale ninaomba msamaha, ninasamehewa, inaandikwa pardon, na nikiacha. Sasa from that time kuendelea. Now his right doing covers me, and if his right doing covers me, don't you think it is going to cause me to also do right?
Yes.
Ikiwa nita accept the righteousness of Christ and I have accepted it to be my righteousness, don't you think that it is going to cause me to also do right?
Yes.
Yes. Jesus says in 12:12 Matthew, it is right to do right on which day?
The Sabbath.
The Sabbath. So Jesus is telling us to do what? Right.
Right.
James 4:17 says that he who knows what is good and fails to do it, to him it is what?
Wrong.
Sin.
Sin.
And can the righteousness of Christ cover him in that?
No.
No. 1 John 5:17 says all unrighteousness is what?
Sin.
Sin. The opposite of righteousness. Kila tendo lisilokuwa la haki ni dhambi. Na dhambi, 1 John 3:4, ni kuasi sheria ya Now the world in that state is being defiled daily.
Mungu.
And because it is defiled, there is a time coming when those who defile the earth will also be destroyed. Let us see whether they will be destroyed. 11:18, Revelation.
Revelation chapter 11 verse 18 says, And the nations were angry, and thy wrath is come, and the time of the dead, that they should be judged, and that thou shouldst give reward unto thy servants the prophets, and to the saints, and them that fear thy name, small and great, shouldst destroy them which destroy the earth.
And Oh, those who destroy the earth will also be
destroyed.
If you are breaking the Sabbath, you are destroying You will be If you are blaspheming the name of God, You are destroying the You will be
the earth. destroyed. earth. destroyed.
If you are having other gods apart from the true God, you are destroying You will be Just what you are doing is what you will reap.
the earth. destroyed.
In fact, Galatians 6 verse 7 inasema, be not mocked, be ye not deceived, for God Cannot be Whatever a man sows, that is what he will Yes.
God cannot be mocked. mocked. reap.
If you are sowing on destruction, you will just reap what? Destruction.
Destruction.
They are claiming to be free, yet they are servants of what?
Bondage.
Corruption.
Corruption.
They are in the worst form of bondage. And mtu wakati anavunja sabato ndiye anaamini ako free From the law.
Ako free.
No. You are never in a state of idle. Hatuwezi sema kwamba kuna wakati unakuanga idle. For when you are idle, you become immediately the workshop of who?
Satan.
And even before you are idle, and you are, it means you are doing. Si ndio? Before you become idle and become the workshop of Satan, it means you are involved in doing a certain activity. Right? And therefore that activity can be either right doing or wrong Wrong doing.
doing.
And the righteousness of Christ cannot cover in that state. Therefore, it is for the purpose that revelation is revealed to us so that we might do the words of that law, which the world, which the inhabitants of the earth have transgressed, which the inhabitants of the earth have changed, which the inhabitants of the earth have broken, and they are forsaken. Hatuwezi sema tunajenga nchi na tunavunja sheria yoyote ya amri 10 na ati tunajenga nchi. Hakuna nchi tunajenga hapo. Hakunanga nchi inajengwa, hakunanga umoja inaletwa by compromising what? The truth. Ati wacha tukue kitu kimoja. Unajua hiyo ndio kitu itakuwa hapa mbele. Sasa sisi Wakristo ni wana wa Bwana mmoja. Acha niwaambie, during the time of the disciples, hautaona disciples wakihukumiwa kwa sababu ya Sabato. Sababu ni moja, waliokuwa wanawahukumu nao pia walikuwa ni watunza Sabato.
Sabato.
Walikuwa wanahukumiwa kwa jambo moja, Bwana wa Can you imagine people killing the Lord of the Sabbath and hurrying to keep the Sabbath?
Sabato.
Hao ni Jews. Eh? Ati fanya haraka, fanya haraka. In fact ukisoma John 19:31 36 huko inasema waliharakisha, fanya haraka Sabato isiingie, hiyo miili ikiwa hapo hapo juu. Haifai miili ibaki juu na Sabato haijafanya nini? Haijaingia. So they hurried kuenda kumzika Yesu ambaye ni Bwana wa Sabato, wamemuua, alafu watunze hiyo Sabato.
Yake.
Nataka niwaulize swali. Yesu siku ya Sabato aliponya, si ndio?
Naam.
Na Wayahudi walikuwa wanamshtaki kwamba kwa sababu ameponya, amefanya kazi katika siku ya Sabato.
Sabato.
Amevunja sheria ya Sabato kwa kufanya kazi ya kuponya.
Ponya.
Na Yesu anawajibu, it is right to do right on the Sabbath day.
On the Sabbath.
Sasa nataka niwaulize, kati ya hawa watu ambao wanakuja kumshtaki Yesu eti anavunja Sabato kwa kuponya siku ya Sabato, wakati Yesu yeye kazi yake ni kuokoa maisha, siku ya Sabato anaponya. Na wao hiyo time wanapanga jinsi ya kumshika Yesu, kumkamata na kumuua. Nani alikuwa anatunza Sabato? Between Christ who was saving the life of the human beings and them who were devising ways to destroy that life on the Sabbath day, who were keeping the Sabbath?
Christ.
Naona sasa? Ndio maana nawaambia it is right to do right. It is good to do good on the Sabbath. Is killing good? Is saving good?
Yes.
Yes. Hata sasa hivi vile tunaendelea hivi, ukisikia ajali imetokea hapo barabarani, hata hatutaomba. Itabidi tukimbie, tuende tufanye nini? Tuokoe maisha. Because it is good to do good on the Sabbath. Lakini sasa hii haimaanishi, Brother Morgan, ati juu nimesema kuokoa maisha huko, sasa wewe uone uko mgonjwa kuanzia Friday asubuhi, si eti ni Ni kitu imekuja kama emergency. Asubuhi Friday umeamka tu.